Karibu sana MJ TV, usisahau kushare, kulike, kucomment na kusubscribe ili uwe kwanza kupata habari zetu, na asante sana kuendelea kuwa mwanafamilia wa MJ TV. Mimi naitwa Bon Simon, naendelea kuupdates kile kinachotokea ndani ya mtandao wa Instagram, ndani ya Bongo na tasnia nzima ya Bongo Movie pamoja na Bongo Flava. Sasa leo kwenye entertainment nina story ya mwanadada kutoka kiwanda cha filamu Bongo Movie, anafahamika kwa jina la Elizabeth Michael almaarufu kama Lulu. Kupitia Insta story yake, star wa filamu huyo Tanzania Elizabeth Michael amefunguka kuwa haikuwa ndoto yake kuanza kuishi na mwanaume ambaye tayari ana mtoto na mwanamke mwingine. Lulu amefunguka hayo wakati akimpa ushauri shabiki yake ambaye amerudiana na mpenzi wake wa zamani na kumkuta tayari ana mtoto. Lulu ameandika kuwa, na nukuu maneno ya Lulu akimjibu shabiki yake kwa kile kilichotokea. Shabiki yake amemkuta mwanaume wake tayari ana mtoto mwingine. Sasa anamjibu Lulu, amemwandikia kwa kumpa kama ushauri. Kwa nukuu maneno ya Lulu, ameandika hivi: mimi kwenye maisha yangu sikuwahi kutamani kuanza familia na mtu mwenye mtoto tayari, lakini nikaja kugundua kuwa binadamu hatujakamilika. Wakati mwingine sio mpaka uwe kilema ndio uonekane haujakamilika. Kuna mambo mengine yanaweza kusimama kama kilema. Hili la kuwa na mtoto kabla ya ndoa linaweza kusimama kama kilema. Lulu akaendelea kuandika, lazima ujiulize maswali haya kabla ya kuamua kuwa na mtu mwenye mtoto au watoto tayari. La kwanza, unampenda? Pili, anakupenda? Tatu, anakuheshimu? Ni mtu anayeweza kuwa na wewe kwa kila hali? Anakusaidia kukusogeza mbele kiakili, kimaisha? Au anakupa faraja na anasapoti ndoto zako? Akaweka alama ya kuuliza. Lulu ameweza kuuliza hayo ili kuonyesha kwamba mtu huyu anakujali ama anakupa support. Anamjibu huyu ni shabiki yake. Ameandika hayo Lulu ambaye kwa sasa yupo kwenye mahusiano na mkurugenzi wa kituo cha redio pamoja na TV EFM pamoja na TVE, anafahamika kama Francis Caesar almaarufu kama Majizo, ambaye amekutana naye na ni mume wake kwa sasa, ambaye ana watoto na mtoto mmoja wapo wa Majizo amezaa na mwanamitindo Hamisa Mobetto. Sasa tuongelee kidogo ndoa ya Lulu pamoja na Majizo. Lulu na Majizo walifunga ndoa yao miezi kadhaa iliyopita, na kidogo ndoa yao ilikuwa ya siri, lakini na ilifanyika katikati ya wiki. Moja ya sababu ambayo Majizo aliulizwa kwa nini we ni mtu mwenye uwezo ukaamua kufunga ndoa ya namna ile, ilikuwa ya siri lakini haikuwa na watu wengi, ya kawaida sana. Alijibu kwamba mimi nimetumia kama ilikuwa inspire watu wengine kwamba wanaweza wakafunga ndoa ya aina yoyote kwa hali yoyote hata kama hawana kipato. Kwa mimi ni mtu mwenye uwezo, lakini sikuwa na lazima ya kutumia pesa zangu kufunga vitu vya gharama. Unaweza ukatumia kile ulichonacho kufunga ndoa na ukakamilisha jambo lako. Kwa hiyo lilikuwa ni jibu la Majizo kwa inspire wa vijana wengine na watu wengine wenye tamani kufunga ndoa, wanaweza wakafunga ndoa kwa hali yoyote. Sasa back to the question, back to the topic, kwamba Lulu akiwa anam advice, anampa ushauri shabiki yake ambaye amemrudia mpenzi wake na tayari amemkuta na mtoto. Sasa wewe nataka nikuulize kama shabiki na mtazamaji wetu wa MJ TV, je, wewe unaweza kuishi na mwanamke au mwanaume mwenye mtoto au watoto tayari? Niachie comment yako hapo, nitaisoma baadaye. Mimi naitwa Bon Simon, asante sana kwa kuendelea kuwa shabiki wa MJ TV, na usisahau kushare, kulike, comment na kusubscribe ili uwe kwanza kupata habari zetu na kuwa mwanafamilia wa MJ TV.